Mafanikio Tanzania, ambacho tunasema kwamba chama hiki kimebobea katika kuendelea kuandaa washereheshaji mahiri. Ndiyo maana tunajivunia kwamba kila mwaka mara moja tunakutana Dodoma kwa ajili ya kuendelea kupata semina na malezi mbalimbali, ni namna gani sisi wane tuendelee kuhudumia jamii hii kwa ujumla. Kwa hiyo wageni waalikwa, mnaponiona mbele yenu nilikuwa nimependeza, lakini nilikuwa ninaongea na nyinyi, haya ni matunda ya mafanikio ya chama cha KCM, Kisima cha Mafanikio Tanzania, ambacho kinaandaa washereheshaji. Lengo kubwa ni kuandaa washereheshaji, kuwaelimisha na kuwaburudisha. Lakini tulipokuwa mwaka huu kwenye mkutano mkuu wa KCM tulipewa semina nzuri mbalimbali, lakini miongoni mwao tuliambiwa sisi washereheshaji tunapokutana lazima tuendelee kuhubiri amani, lakini tuhubiri ukatili wa kijinsia. Namna gani ukatili wa kijinsia umeenea katika jamii zetu. Kwa hiyo tunapokuwa hapa tunafurahi pamoja, tukumbuke kutunza amani, lakini tuachane na ukatili wa kijinsia, kuwanyanyasa na kuwanyanyapaa watoto, tutimize haki za watoto, lakini mke mume tuendelee kuishi katika misingi ya ndoa. Kwa hiyo wageni waalikwa, usiku wa leo, kabla sijaanza, nimeona nitangulize maneno hayo ili tuweze kuwa pamoja. Na washukuru sana Kisima cha Mafanikio tukiongozwa na mbeba maono Mwalimu MC Makena na wengine wote ambao wako nyuma yake ambao wanaendelea kupambana, bila kumsahau Mama Esther Kimweri ambaye ndiye mwenyekiti wa washereheshaji Tanzania nzima na wengine wote. Asanteni sana, lakini karibuni, mtegemee kupata burudani nzuri iliyochangamka, lakini ratiba yetu itakuwa fupi kabisa ambayo itakuwa na mambo mazuri, bila kusahau chakula kizuri na vinywaji vingi sana. Asanteni sana na Mungu awabariki. Niseme karibuni.